Ya maeneo ya kaunti ya Lamu Januari mwaka huu kufuatia mashambulizi yasababisha vifo vya watu saba na familia kulazimika kuyahama makazi yao. Brian Kiprono na uketo wa taarifa hiyo.
Katika huduma ya walinzi wa pwani ya Kenya, waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i amedokeza kuwa amri ya kutotoka nje iliyowekwa kwa vitengo vinne vya kaunti ndogo za Lamu Magharibi na Lamu ya Kati huenda ikaondolewa kulingana na ukaguzi wa usalama.
We will look at a review of the actions we took in Lamu to see whether A, we can actually lift the curfew, and B, life has become normal. We will take that decision when we sit together with the regional security team in Coast.
Maeneo hayo yalitangazwa kuwa maeneo ya usalama na kuwekwa chini ya amri ya kutotoka nje Januari mwaka huu kufuatia mashambulizi yaliyosababisha vifo vya watu saba na familia kufurushwa. Wakati huo huo, amesema kwamba mashirika ya usalama wa kitaifa yameandaliwa vyema na wafanyikazi na rasilimali ili kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi wakati na baada ya uchaguzi. Waziri Matiang'i ameongeza kuwa ni matukio machache ya ukosefu wa usalama yanayoshuhudiwa katika baadhi ya maeneo ya nchi na kuwataka tabaka la kisiasa kushiriki katika kampeni na mazungumzo yenye kujenga ambayo yataipeleka nchi mbele badala ya kuchochea ghasia.
Our country is by and large peaceful. I mean, small incidents or things that happen like what happened in Eldoret last week are isolated incidents that we will deal with. As I said in Parliament yesterday, that does not establish a pattern. I cannot see a pattern, which I need to say is an emerging pattern or whatever the case may be. Or we ask our leaders, particularly the political class, to be very careful about their language, their tone of their conversation, their messaging, and how they address the public, to reduce any tensions and any possible opportunities for incitement, and also for them to refrain from some habits that may get us into problems.
Brian Kiprono, LookUpTV.